Mwaka huu 2025 ni mwaka wenye matukio mabaya sana kwenye nchi. Mauaji yatakuwa ni mengi, tutakuwa na vita vingi vya watu kutekwa, magari mengine yatatekwa, mabasi. Nasema haya ili vyombo vyetu vya usalama Mungu avipe ufahamu zaidi kutengeneza mazingira ya kujihami, kwa sababu mabasi mengi yatakuwa na shida ya kutekwa barabarani, magari mengi yatatekwa na watu kunyang'anywa mali zao na mambo yanayofanana na hayo. Kwa nini? Kwa sababu uchumi tutaingia kwenye crisis, nchi itaingia kwenye hali ya kuyumba, ila tunaendelea kumwomba Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hali ya hewa ya nchi haitakuwa sawa. Natakiwa tuendelee kuiombea nchi pia. Ukiwa nyumbani kwako, ombea uchaguzi unaokuja. Uchaguzi unaokuja hautakuwa na shida sana, ila baada ya uchaguzi kutakuwa na vurugu nyingi. Kanisa la Tanzania pia na lenyewe litasukwasukwa. Kwa hiyo ukiwa nyumbani, ombea kanisa la Tanzania. Ukiombea kanisa la Tanzania, tafsiri yake ni kwamba mwili wa Kristo katika nchi. Niombeeni kanisa sana. Makanisa mengi yatapita kwenye vipindi vigumu sana, mengine yatafungwa, mengine yataharibiwa, mengine yatabomolewa. Hivyo hatutaki hayo mambo yatokee. Ndio maana ninawaambia haya mapema ili mwanze kuomba. Serikalini kutakuwa na mitikisiko mingi ikiwa tutaomba. Serikali yetu itachekechwa. Watu tuendelee kuanza kuombea rais, tuombee bunge letu, ombeeni baraza la mawaziri litakalokuja baadaye baada ya uchaguzi. Ombeeni wabunge pamoja na sababu wabunge wengine watauawa. Kutakuwa na vifo vingi sana vya watu kufa tu, kuuawa ghafla, ajali, yani zingine zitatengenezwa tu ili watu wafe. Kwa hiyo nchi haitakuwa kwenye hali ya utulivu, kutakuwa na kumwagika damu kwingi.